Pokot wameamua kutumia mila na tamaduni kama njia mojawapo ya kukabiliana na visa vya utovu wa usalama katika maeneo ya Kapedo na Tiaty. Wazee hawa wamefanya hata hivyo ama wamesema hii hata hivyo wanalaumu wanasiasa kwa visa hivyo ambavyo vinaongezeka kila uchao.
Kutokana na ongezeko la visa vya utovu wa usalama eneo la Kapedo miezi kadhaa sasa, wazee wa jamii ya Pokot wameamua kutumia mila na desturi ili kukabiliana na utovu wa usalama pamoja na wizi wa mifugo. Wazee wa jamii ya Pokot wanasema serikali imeshindwa kukabiliana na wahalifu wa mifugo, hali ambayo imewalazimu viongozi wa jamii kuja pamoja kufanya mazungumzo na kuwasihi jamii katika kueneza umoja na amani.
Kwa hivyo wakina mama wakiletwa pamoja ya Pokot, ya Tugen, ya Marakwet, ya Chembus, ya Turkana, wakae pamoja, watapata suluhisho, kwa sababu hawa wenyewe ndio wanatengeneza chakula kutengenezea wale wahalifu.
Wanasiasa kutoka maeneo hayo wameshutumiwa pakubwa kusambaratisha amani kutokana na nia za wanasiasa za kuhofia kuondoka mamlakani, hali ambayo imesababisha jamii ya Pokot kubaki nyuma kimaendeleo, kupoteza maisha na mali kuibiwa.
Nguvu, yani kutumia nguvu military operations haitasuluhisha hiyo jambo, kwa sababu itasababisha maafa kwa watu wengi.
Wakati wa tamasha kama hizi, wazee wa jamii wanahusishwa katika kubadilishana mifugo na kuwa na mazungumzo mbadala.
Kabla wazee, kwa sababu wazee ndio ni kama serikali ambaye iko ndani huko tu kwa watu. Kwa hivyo hiyo ndio mbinu ambayo tunatumia. Hata Watugen hakuna siku ambayo wamekaa na wazee wa Pokot kujadiliana kwa siku moja au siku mbili kuhusu nini chanzo cha haya matata ambayo inatokezea.
Aidha, serikali imetakiwa kutotumia nguvu kupita kiasi ili kutatua mvutano uliopo unaosababishwa na wanasiasa. Hata hivyo, wakazi wanaomiliki silaha kinyume na sheria sasa wametakiwa kuwasilisha mara moja. Mwenyekiti wa baraza la Pokot John Muok ameitaka serikali ya kaunti kufungua vituo vya utamaduni ili kueneza amani na utamaduni. Operesheni kadhaa zimekuwa zikiendeshwa maeneo ya Kapedo na viungo vyake na hata serikali kulazimika kuweka kafyu. Kikosi cha polisi pamoja na watu kadhaa wamepoteza maisha katika makabiliano ya visa vya uhalifu. Paul Kirobi, TV47.